Wakati Vanessa Mdee akitangaza kuachana na muziki wa Bongo Flava na akisema kwamba muziki huo umekuwa kama pepo, yani amefanya kazi kwa muda mwingi, lakini alikuwa akiridhisha watu kwamba ana furaha, lakini si kweli, na kile ambacho anakifanya hakuwa anafaidika nacho kihivyo. Lakini kwa upande mwingine wa wasanii wa Bongo Flava wanaendelea kufanya makubwa kupitia muziki wa Bongo Flava. Juzi tumeona mwanamuziki wa kike Nandy amenunua Range Rover, tunaona wasanii wengine wa kike wakija juu, tunaona mwanamuziki Maua Sama siku ya jana pia kupitia ukurasa wa Instagram wa kampuni ya ujenzi ya Asset Yangu wameposti picha ya ramani ya nyumba ambayo wamejenga huku wakimshukuru mwanamuziki Maua Sama kwa kuwapa kazi hiyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kampuni hiyo ameandika, asante sana Malkia wa Bongo Flava kwa kutupa kazi, umaliziaji unaendelea. Hii imekuja kama surprise kwa mashabiki wa Maua Sama kutokana na msanii huyo kuishi maisha ya kutoanika mali zake, na mpaka sasa Maua Sama hajaposti chochote kuhusiana na jumba hilo la kifahari. Kama Maua Sama anajenga mjengo huu na ukiisha, ni atakuwa miongoni mwa wanamuziki ambao wanamiliki mijengo ya kifahari. Wengine ni Navy Kenzo ambao wana mjengo mkali kama upande za Kawe, mwanamuziki Diamond ana mjengo mkubwa pande za Madale, lakini pia mwanamuziki Ali Kiba ana mjengo mkubwa pande za Tabata, na wanamuziki wengine ambao wanamiliki mijengo mikali kupitia kazi ambazo wanazifanya kupitia muziki wa Bongo Flava.